Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. IRAN inasema kwamba mpango wa Israel ni kutaka kulipiza kisasi kwa IRAN baada ya vita vya siku 12. Israel baada ya kuzidiwa kutokana na mkururo wa makombora mengi ambayo yameishambulia na kuleta madhara makubwa ndani ya Israel, sasa inapanga kulipa kisasi ndani kabisa mwa taifa la IRAN kama ambavyo ilivyoanzisha vita vyake vya siku 12. Wakati huu anataka vita vya kiuchumi zaidi pamoja na kisaikolojia na baadaye kuingia katika vita vya moto. Hii ni kauli iliyotolewa na Mohamed Bagher Ghalibaf, spika wa bunge la nchi ya IRAN. Ameashiria umoja usio wa kifani ulioonyeshwa na taifa la IRAN katika siku 40 zilizopita ambao ulitoa kichapo kikali kwa adui Israel, na amesisitiza kuwa hivi sasa adui huyo Israel anataka kulipiza kisasi zaidi ya kile alichofanywa huko nyuma dhidi ya wanachama shupavu na madhulumati wa IRAN kupitia vita vya kiuchumi na operesheni za kisaikolojia. Ghalibaf amesema hayo katika hotuba aliyoitoa kabla ya kufungua kikao cha wazi cha bunge, ambapo sambamba na kutoa salamu za rambirambi kwa wale waliouawa kutokana na vita vya siku 12, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku 40 baada ya vifo vya hao watu tangu walipouawa, ambapo majenerali na wanasayansi na wapiganaji wengine na raia wasiokuwa na hatia walilazimishwa vita vya siku 12 huku wakiuawa. Magenge ya wahalifu ya Israel mara kwa mara yamekuwa yakitengeneza njia ya kuweza kuwavuruga wa IRAN kisaikolojia, na mara kadhaa wamekuwa wakikamatwa kupitia kile ambacho IRAN inasema ni genge lao la Mossad, lakini Mossad ni moja kati ya majasusi wa nchini Israel. Inadaiwa kwamba majasusi kadhaa wamekamatwa na kunyongwa nchini Israel, na ni katika kile ambacho IRAN imetengeneza mpango wa kuhakikisha inakuwa salama wakati wote. Na IRAN inasema Mossad wamethibitisha ugaidi mwingine ambao hautenganishwi nao, na anadai kwamba hawatoweza kuharibu chochote katika IRAN. Spika wa bunge hilo amebainisha kwa kusema, mwana huyu wa haramu na donda hili la saratani la ulimwengu wa magharibi ambalo hivi sasa linasababisha moja ya maafa makubwa zaidi katika historia huko Gaza lazima likomeshwe haraka sana iwezekanavyo kabla halijaingiza eneo zima na ulimwengu katika machafuko zaidi. Huku akibainisha kuwa katika siku 40 taifa la IRAN limeonyesha umoja usiokuwa na kifani na kupambana na Israel kikamilifu, na ameongeza kusema kwamba sasa adui anataka kulipiza kisasi zaidi ya alivyofanya huko nyuma dhidi ya wananchi wa IRAN kupitia vita vya kiuchumi na operesheni za kisaikolojia na hatimaye kutumia mtutu wa bunduki kwa mara nyingine tena. Spika huyo wa Majilisi ya Ushauri ya Kiislamu ya IRAN kwa maana ya Bunge la Kiislamu la IRAN amekumbusha kuwa sasa hivi zamu ya kuongoza harakati ni ya makamanda na majemedari wa kiuchumi nchini katika vyombo vya serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya IRAN. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.